Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qal wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah aliposema warafa'na laka dhikrak, kwamba tumeinua utaji wako ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, ama kipindi changu leo hii katika channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala kinahusiana na ilaji takisi almabayidhi bil a'shabi wat-tarqi tabi'iyya. Nini yani tiba nasema kuponyesha mfuko wa mayai, kuponyesha mfuko wa mayai kwa mwanamke, kuponyesha mfuko wa mayai kwa mwanamke kwa kutumia mimea na kwa kutumia tiba ya kawaida tu ya hata ya vyakula, kwa kula tu. Yani wewe unakula kwa maana unaondosha njaa, unakula kwa maana ya kurutubisha mwili, unakula kwa maana ya kuzidi kupata uhai, lakini unakula pia kwa niaba ya kuwa ni tiba vile vile katika mwili wako. Kivipi? Nitakueleza ni vyakula gani ambavyo ukivitumia inakuwa ni mujarabu sana biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa ajili ya kuweza kuvipa nguvu vile vifuko vya upevushaji mayai katika afya yako wewe mwanamama. Lakini kabla sijaendelea, mtazamaji wangu mpenzi, ni upende kuambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri itakapotoka basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, tunaanza na darsa letu leo hii tunasema hunaka al-aktharu min ilajati almustakhdimati fi hali takisi almabayid inda nisai, kwamba ni kweli kabisa zipo tiba nyingi sana ambazo huwa zinatumiwa kwa ajili ya kuponyesha tatizo la mfuko wa mayai kwa wanawake. Minha alilajati tabiiya wal a'shab, zipo tiba za kawaida za kibiolojia, lakini pia zipo dawa za kimimea pia kwa ajili ya kutibia mfuko wa mayai wenye kuwa na shida kwa mwanamama. Fama hiya, ni tiba gani hizo? Wa kaifa ta'mal dhalik, na vipi kazi hizo za uponyaji wa mfuko wa mayai kwa mwanamke zinafanyika? Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, twende pamoja katika hili ili tuweze kuona mazuri na matukufu yake Allah tabaraka wa taala katika hali ya kuweza kutibia miili yetu. Kumbuka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuambia, tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema tuaddu halatu takisi almabayidh min akthari halati alghudad as-samai shuyu'a baina an-nisa'i fi sanni al-injab. Mwana wa zuoni anasema ya kwamba jambo hili la mfuko wa mayai kupata shida, kusinyaa, kukosa ule uweza wake wa kuendesha system yake iliyopangiwa kama jinsi alivyoumba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa hakika Inaleta athari mbaya kuanzia katika ghudadi samai. Yani ghudadi samai ni tezi ambayo inapatikana katika system ya kizazi, katika miili ya wanawake, na hasa tatizo hilo linaanzia fi sanni al-injabe, wakati wa mwanamama kuwa amevunja ungo. Tunasema amevunja ungo. Anasema wa hunaka udatu ilajati tabiiya wa i'shabi yumkinuka istikhdamiha liilaji almardi tajidunaha hina. Anasema na kwako wewe pia unatakiwa basi uweze kutibia tatizo hili la mfuko wa mayai ulioweza kusinyaa au kupoteza mwelekeo kwa mwanamama. Unaweza kutibia kwa kutumia dawa zinazopatikana katika huu utaratibu nitakao kueleza. Basi kwa istikhdami yake utakaweza kutumia kwa liilaji almardhi, kwa kuponyesha maradhi haya, basi utaweza kuponyesha maradhi yako na utaweza kubakia salama mama yangu, na utakuwa katika hali iliyokuwa nzuri, na hautaweza tena kulia tena kwamba mfuko wa mayai kwako imekuwa ni shida au imekuwa ni mtihani. Naamini kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, kwa darsa hili tutaenda kuwa wazima wote kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala. Sasa mwana wa zuoni anaanza kuelezea kwanza tatizo lenyewe namna gani lilivyo, na ili tuweze kujua tiba yake ni nini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Anasema tasannufu halatu takisi almabayid au mutalazimati almabid almutaaddada alkisat. Anasema hali hii ya kuziba kwa mirija ya uzazi, kufunga, kuharibika mfuko wa mayai, hali hiyo inaitwa alkisat, ambayo katika hali ya kidaktari ambayo ya kibiolojia wanaita PCOS. Kwa hiyo inakuwa katika hali za namna hiyo kwamba hiyo PSOS inatokea wakati homoni za mwanamke zinapokuwa zimekwisha paraganyika, kitendo ambacho kitampelekea mwanamke huyu kupata ile kuparaganyika kwake kwa homoni zake wakati wa kufikia sanni al-injabe, yani wakati wa mama kuwa amevunja ungo. Haithu yakunu mustawiyat alhormoni aldhukur alindrojin alia, kitendo hicho itakuwa ni kipindi hicho homoni za kiume, homoni ya kiume inayoitwa al-androgen alia, itakuwa homoni ya androgen itakuwa ipo juu kwa mwanamke huyo. Kitendo hicho itakuwa sababu ya mfuko wa mayai kwa mwanamama huyu kuwa umepata dharuba, umepata kusinyaa, umepata kukosa ile homoni yake ya estrogen inayotakiwa, na hivyo mfuko wa mayai kwa mwanamke utakuwa hawezi kuleta mazalisho mazuri ya mayai katika hali za namna hiyo. Anasema kad tatawaru halat almabid, hali hiyo itapelekea kuzalika kwa, yani kupevushwa kwa mayai ya mwanamke. Wayahuduthu hunaka fashlu fi ittilaqi buwaidati bil intidhami, na hali hiyo itapelekea mayai ya kutoka katika mfuko kushuka kuja katika mirija ya uzazi itakuwa inachopolewa bila kuwa na utaratibu maalum, ghairi almuntadhima, pakiwa hakuna utaratibu wowote. Na ndipo hapo pia baada ya tatizo hili kuwa limeshakwisha tokea, mama huyu naye atakuwa na hali nyinginewe tena ya kuwa anaingia katika period yake bila utaratibu wowote, lakini pia period ambayo inakuwa inapatikana mara mbili mara tatu katika hali za namna hiyo. Biidafati ila dhuhuri baadhi al-a'rad mithl, asema katika hali kama hiyo itapelekea kudhihirika baadhi ya matatizo au baadhi ya dalili ambazo unaweza kuja kuzigundua kwamba kwa dalili hizi ni kweli mfuko wa mayai umepata shida. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kabla sijakuelezea nini dalili hizo, kwanza nikupe ni dawa ambazo wanawazuoni hawa wamefanya tafiti zao, na mimi nimepata kuzikusanya dawa hizo na nimeshazifanyia majaribio, yani matibabu mara kwa mara kwa akina mama, na imeonyesha majibu yaliyokuwa mazuri. Ni dawa hii inaitwa Takisil Mabayid. Naambia Sheikh Hamisi, nataka Takisil Mabayid. Kwa Kwa sababu mfuko wa mayai kwangu nahisi utakuwa una matatizo, mfuko wa mayai kwangu nahisi utakuwa na shida, kwa mjibu ulivyoeleza, basi ningependa nipate na mimi dawa inayoitwa Takisil Mabayid. Biidhnillahi tabaraka wa taala, utaenda kuweka sawa ule mfuko wa mayai na system nzima ya uzalishaji, ya upevushaji mayai kwako wewe utakaa vizuri. Maana yake hata ile period yako itaenda kukaa vizuri kwa idhini yake subhanahu wa taala. Anasema moja ya dalili, anasema dhuhuru akiasi almabid, ni kuanza kudhihiri matatizo ya mfuko wa mayai. Ama dalili ya pili tunasema fitratu na ghairi muntadhimati fi duratu shahriya, kupata ile fitirati, yani ile hali ya kike, yani ya kupata mzunguko wa mwezi ambao ghairi muntadhima, unakuwa haupo katika mpangilio mzuri. Hiyo ni dalili ya mfuko wa mayai kuwa umepata shida. Ukijiona hivyo, jua mfuko wa mayai umepata shida. Au dalili nyingine, kuna hubu shabab, mwanamke kupatwa na hubu shabab, yani vile vidotidoti vipere katika uso vinakuwa vimezagaa sana yani. Hiyo ni dalili ya kukuonyesha kwamba mfuko wa mayai kwako umepata shida au una tatizo. Lakini dalili nyingine tunasema sha'ru raqiq, kupatwa na zile, yani ule uotaji wa nywele kwako ukawa umepungua, yani ukuaji wa nywele ukawa umepungua. Lakini kitu kingine ziyadatul wazni, kuzidi kwa uzani au kuzidi kwa kilo za mwili wako ni dalili mojawapo zinazopelekea mtu kuharibikiwa kwa mfuko wa uzalishaji mayai. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, dawa hii inaitwa Takisil Mabayid itaenda kukufanyia mazuri katika maisha yako kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Lakini wanawazuoni wanaendelea kusema wakati tatamakkanu min idrarat هذه العوامل وتخفيف الأعراض من خلال تغيير نمط الحياة ومكملات الغذائية. Katika hali za namna hiyo, mtu mama anapotokewa na tatizo la kupata athari mfuko wa mayai au kusinyaa mfuko wa mayai au mfuko wa mayai usiorutubisha mayai au mfuko wa mayai unaopevusha mayai yani pasina mpangilio, au mfuko wa mayai unaochopoa mayai pasina mpangilio, pia tunasema unawezekana mfuko huo ukatengenezwa au ukarutubishwa au ukatibiwa kwa kutumia vyakula peke yake vikaweza kutibia tatizo hilo. Na ni vyakula gani hivyo ambavyo mtu anatakiwa avitumie biidhnillahi tabaraka wa taala ili aweze kukaa sawa kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Inshallah nitakuja kukuelezea hapa tariqatu tabiiya liilaji takisi almabayid, utaratibu tu mzuri wa kuweza kutibia mfuko wa mayai ambao ulioleta shida kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Jitahidi ndugu yangu, mama yangu, unapokuwa katika hali hii ya mfuko uliokosa mwelekeo, mfuko uliosinyaa, mfuko ulio wa mayai unaopevusha mayai na kuchopoa bila utaratibu na mpangilio wowote ule, jitahidi pia kupata vyakula hivi ambavyo nitakuja kueleza ili uweze kuweka mustawa mzuri wa mfuko wako wa mayai. Kitendo ambacho utakapofanya hivyo, basi kama ni mtu unahitajia kupata uzazi, uzazi utapatikana vizuri bila shida ya aina yoyote. Sasa hiyo vyakula hivyo ni kwa wale ambao bado hawajaharibikiwa, lakini wale ambao tayari wameshaharibikiwa basi waanze kutumia vyakula hivyo, lakini pia waweze kupata dawa, kwa sababu tayari maradhi au tatizo limeshaingia katika mfuko wa mayai, inatakiwa mfuko ule aweze kuutibia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni sehemu ya kwanza ya tatizo la kutibia mfuko wa mayai. Hii ni sehemu ya kwanza ya sehemu ya kutibia mfuko wa mayai. Nitakuja sehemu ya pili ya tiba ya kutibia mfuko wa mayai kwa akina mama, ili mama aweze kuzalisha mayai yaliyorutubika vizuri, ili mama aweze kuzalisha mayai yaliyopevuka vizuri, Ili mama aweze kuwa anachopoa mayai kwenye mfuko wake kwa mchopoo wa mpangilio mzuri, ili mama awe anapata period yake vizuri kwa utaratibu maalum. Maana yake tunaenda kutibia mfuko wa mayai ambao uliopata shida na kuweza kuleta athari zingine nje ya hapo kwa kutumia dawa hii inaitwa Takisil Mabayid biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah jitahidi uipate dawa hii kwa idhini yake subhana. Kama na wewe umekuwa unasumbuliwa na mfuko wa mayai, kama na wewe mfuko wa mayai kwako umekuwa haurutubishi mayai, kama kwako pia mfuko wa mayai umekuwa haupevushi mayai, kama kwako wewe pia mfuko wa mayai umekuwa unachopoa mayai bila mpangilio maalum kwa mwezi mara mbili mara tatu, au unakosa kabisa, basi jitahidi upate dawa hii inaitwa Takisil Mabayid. Hiyo itaenda kurekebisha mfumo wote wa system ya mfuko wa mayai na utabakia salama. Na kama ni mama unaitafuta ujauzito, basi ujauzito utaweza kuupata kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Hii ni sehemu ya kwanza. Tunakuja sehemu ya pili ya somo hili la takis, ilaji Takisil Mabayid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.